Ndio maana nilikuwa sitaki kukupa nafasi ya kukusikiliza. Huwezi kumpaka ubaya mama yangu na wakati wewe ndio mbaya. Wewe ndio mbaya mama mkubwa. Nimeshafanya maamuzi tayari. Nitakuheshimu kama mtu uliyenilea toka nikiwa mdogo, na nitakupa thamani yako pia. Lakini naomba kukikucha uondoke ndani ya nyumba yangu mama mkubwa.
Kitendo cha Kelvin kumfukuza huyu mama aliyemlea ni hatari zaidi, kwa sababu kumbuka, huyu angekuwa ni kinga ya Kelvin, kwa sababu mama yake halisi wa Kelvin yupo tayari aweze kumuua Kelvin kuliko kumuua huyu ambaye ni ndugu yake kabisa, anasema ni dada wako wawili kabisa. Kwa hivyo hapo unaweza kuona jinsi gani ambavyo kuna kinga hapo kwamba Kelvin endapo akimfukuza huyo basi itakuwa ni shida zaidi, kwa sababu angekuwepo kuwepo na kinga zaidi, kwa sababu huyo ambaye ni mama yake na Kelvin hawezi akamuua huyo ambaye ni mama mlezi wa Kelvin. Hicho ndicho kitu ambacho nakimaanisha hapa, na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hawapendezwi kabisa na kile kinachoendelea, hasa juu ya upande wa huyu ambaye ni mamake mlezi aliyemlea Kelvin. Huenda ukawa hujapendezwa na kitu ambacho ameweza kufanyiwa na Kelvin. Basi maoni yako ni yapi hasa kwa upande wako kuhusiana na kile ambacho umeweza kukiona? Naomba kunijuza hapo kwenye comment, alafu kisha nikwambie tu kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe pia. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukipendezwa na zile kazi zote za Kelvin, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo kama nilivyokujuza ni kwamba hapa ni sehemu pekee. Kabla sijakujuza mambo mengi, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunapata nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo machache hasa kwa wingi zaidi. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, hapa ndio sehemu tunapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, tukijadili mambo kadhaa ambayo yameweza kuonekana, pia tuko nafasi ya kuweza kuyachakata zaidi. Sasa kumekuwa na mambo mengi kweli kweli, lakini baya zaidi la kuumiza ni tukio zima la kumfukuza huyu ambaye ni mama mlezi wa Kelvin, kitu ambacho kimehuzunisha watu wengi sana, kwa sababu huyu mama ana mpango na nia njema kabisa ya kuweza kumsaidia Kelvin, lakini kwa upande wa kule yule mama hamna kabisa. Lakini moja kati hilo ni tukio ambalo limeweza kuhuzunisha, lakini tukio zuri kabisa ambalo limeweza kufurahisha ni juu ya kuweza kusikia kwamba hawezi akamdhuru huyo mama. Lakini bado huzuni kwa upande wa pili, kwa sababu Kelvin ni kijana ambaye tuseme hafahamu, bado hafahamu ukweli wote, anaufahamu huyu mama aliyemlea ndiye anayefahamu ukweli wote. Kwa hivyo hapo unaweza kujua kuna shida kubwa sana. Je, ni kipi ambacho kitatokea? Basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe. Ni kwamba tamthilia hii inarushwa kila siku, kila siku pale Donta Plus inarushwa kila siku. Kitu cha msingi ni kwamba kama unakubaliana na kurushwa kila siku, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia wakati huu nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipendezwa na kile kinachoendelea, basi endelea kubonyeza neno subscribe. Kuna mengi ambayo yameweza kujitokeza, lakini pia hatuwezi kuzungumzia swala zima la Jordan. Jordan anahuzunika sana juu ya kile kinachoendelea. Mamake hana hata huruma, hana hata kidogo. Wanajaribu kufanya kila mchakato walau aweze kusikiliza na kuweza kutoa huruma na msamaha, lakini wapi, anashupaza shingo. Lakini huyu mama I say, je, ndio maana kitu kinachomwazisha Jordan ni kwamba huyu kijana atakayezaliwa hapo, je, kama atazaliwa halafu apendwe na mama mkwe, hicho ndicho kitu ambacho, yani apendwe na bibi yake, hicho ndicho kitu ambacho kinazidi kumwazisha sana. Lakini pia ukijaribu kutazama, pia Amina ni mtu ambaye ameshajua kabisa kila kitu kinachoendelea, kwa hivyo anajaribu kumpoza tu na kuona namna gani itakavyokuwa, kwa sababu ndo hivyo imeshatokea, hakuna namna. Lakini hapo kama ingekuwa ni wewe, ungefaa uweze kuzungumza jambo gani au hata ushauri kwa upande wako, ni kipi ambacho ungeweza kuzungumza hasa juu ya kile ambacho kinaendelea kutokana na hali halisi jinsi ilivyo? Basi naomba uweze kuhakikisha unatujuza hapo kwenye comment, lakini pia hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Ukiachana hayo, kuna matukio mengi kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, hasa ukijaribu kutazama wakati Mary pamoja na huyu ambaye ni Kevi walipokuwa hapo chumbani. Ukijaribu kutazama ni kwamba kuna hali ambayo sitofahamu imeweza kutokea. Hali hiyo yenyewe ni kwamba Mary anaonekana kulaumiwa sana, japokuwa hana makosa sana kwa sababu yeye alikuwa hajui kinachoendelea. Ilibidi Kevin kama mpenzi wake aweze kumwambia mapema kabisa, aweze kumjuza ili kusudi kuweza kuondoa sintofahamu hata kesho kesho kutwa, kutokana na yale ambayo yatakayotokea, basi aweze kuhakikisha anaongea ukweli, anamwambia ukweli kusudi kuepusha mambo kama haya, ili kusudi asije kumwambia ukweli au kumjuza chochote. Kwa hivyo ilibidi aweze kumwambia mapema, asiomlaumu sana. Lakini Mary anaumia sana, anaumia sana kinoma noma. Hata nyumbani kwao kama ulivyoona wamemtafuta hajapokea simu, bila shaka imeonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani jinsi ilivyokuwa. Ama hakika ni huzuni kweli kweli, binti huyu analaumiwa, lakini kwa upande wangu mimi sioni kama anakosa ambalo linaweza sababisha kwamba hali iweze kuwa namna hiyo. Basi kama nilivyokujuza hapo kwamba hii ni Ndoa Yangu series ambayo punde si punde itakuja kuwa nzuri zaidi. Kitu cha msingi inavyozidi kuendelea ndivyo inazidi kwenda, lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha dondosha maoni yako kwa upande wako. Unahisi ni vitu gani waweze kuviongeza katika tamthilia hii ili kuweza kutengeneza tamthilia hii iweze kuwa bora na pendwa zaidi? Je, ni vitu gani waweze kuviongeza humu ndani? Ni vipi ambavyo unahisi kama vikiongezwa basi vinaweza vikaleta ubora na burudani zaidi ikawa kubwa, hasa kutokana na jinsi ambavyo kwa sasa mambo yako moto kwelikweli na yanapendeza? Basi nikuombe usisite kutujuza hapo kwenye comment, bonyeza neno subscribe kisha andika maoni yako kwa upande wako. Na hii moja kwa moja ni Bongo Movie Network. Chukua nafasi hii kuweza kusema asante kwa wale wote ambao wametufuatilia. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha dondosha maoni yako hapo chini. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mama mkubwa ameonyesha hali nyingine ya kutopendezwa na mazungumzo yaliyoendelea, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba huenda kuna kitu anakifahamu, japo baadhi ya watu bado hawajamuelewa kutokana na kuonekana kama anasapoti pande mbili. Yote kwa yote, inabidi Mama Kelvin aweze kuondoka pale. Lakini pia Kelvin kuna kitu anakifahamu, kitu ambacho kitaweza kumsaidia juu ya haya yote. Huenda ukawa unajiuliza kwamba ni kipi hicho? Basi niukaribishe katika uchambuzi na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina.
Kabla ya yote, katika video hii tutapata nafasi pia kuzungumzia baadhi ya mambo mengi kadhaa kadhaa, lakini kitu cha msingi zaidi ni kualiki na nikwambie tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kufika hapa, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukitufuatilia vizuri kabisa na unapenda na unathamini mchango wa tamthilia hizi, hasa ukiwa ni miongoni mwa watu ambao unapata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda tamthilia hii na kuweza kuikubali, basi nikwambie tu kwamba fanya kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Katika hatua iliyopita tumeweza kutazama mambo mengi kweli kweli, lakini katika hatua ijayo tutakwenda kutazama mambo mengi kweli kweli. Mambo hayo yatakuwa yakiwa na malengo tofauti, hasa lengo zima ikiwa ni kuweza kutoa burudani, lakini pia kuweza kutoa mafunzo kadhaa ambayo ni lengo la kuweza kujifunza huku ukipata burudani. Kwa hivyo yote hayo hapa utapata nafasi ya kuweza kuyachambua kwamba kwa wale ambao hawajaelewa, lakini pia kwa wale ambao hawajapata funzo lolote, kwa sababu katika movie hii lazima kila kitu uweze kukichukulia katika pande nyingine. Usipokifikiria zaidi, basi unaweza kujikuta haujajua kile kilichotokea, ukajua labda ni burudani tu, labda ni manyanyaso tu, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo inabidi uweze kujifunza. Kwa mfano, kuna pointi ya kunoti pale ambapo Kelvin alionekana akimvisha pete yule ambaye ni mpenzi wake ambaye ni Mary, ambaye ni kama mke wake, japokuwa hawajawahi kulala naye. Lakini sasa ukiachana hayo ni kwamba kwa nini hataki kulala naye, nitakujuza hapa. Lakini pia ukiachana hayo pia kwa nini alipiga magoti wakati alipokuwa akimvisha pete, nitakufahamisha hapa. Kama nilivyokujuza, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini kabla sijaongea mengi zaidi, nikwambie tu kwamba unao nafasi pia kudondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitujuza kwa upande wako wewe ni kitu gani au ni vitu gani ambavyo unahisi viweze kuongezwa kwa sasa kupitia tamthilia hii. Maoni ya watu wengi sana kupitia social media mbalimbali waliweza kuzungumza kwamba inabidi Kelvin Donta TV kupitia hii Donta Family basi waweze kuongeza baadhi ya matukio pia ili kuleta uzuri na watu kufuatilia matukio mengi zaidi, ili kusudi kuweza kuwa na matukio mengi zaidi katika hizi episode. Kwa upande wako ni kipi ambacho unakizungumzia kwamba je, movie hii au imejitosheleza hapa au tuongeze baadhi ya sini? Dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha tuweze kuanza moja kwa moja. Wakati hatua inatamatika, tuliweza kumuona mama mkubwa akiwa anawaza sana, akiwa anajifikiria kwamba je, hawa watu wana malengo gani? Kwa nini? Kwa sababu alisikiliza mazungumzo ya sehemu mbili na zote aliweza kuzisikiliza vizuri. Lakini pia kumbuka mpango wa mama Kelvin, yeye hataki kuondoka pale kwa sababu kama akiondoka atakuwa malengo yake hayajatimia. Kwa hivyo inabidi aweze kubaki, kitu ambacho anakipambania, na ndio maana alijaribu kujibadilisha aweze kuweka ile tunaita kwamba ni sura ya unafiki au unafiki ambao aliweza kufanya ili kusudi kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha kwamba upande ule upande wa Kelvin anakuwa hana wasiwasi naye kutokana na hisia endapo zikimgusa. Kwa hivyo mpango wake alikuwa ni huo, ndio maana anataka aendelee kubaki kusudi aweze kukamilisha jambo lake ambalo watu wengi hawapendezwi nalo, wanatamani pia watu wengi aweze kuondoka. Lakini pia ukiachana hao ni kwamba watu wengi ambao wajiuliza kwamba ni kweli mamake na Kelvin alikuwa akisema kwamba amezaa mtoto ambaye ni Zuzu, lakini hajui ukweli na uhalisia kwa nini Kelvin hataki kulala na huyu ambaye ni Mary, hataki kulala naye. Kama tulivyoona ameweza kumpatia pete na nini, lakini yote kwa yote ni kwamba bado kuna kitu ambacho kwa upande wa Mary bado hajalizishwa nacho kutokana na hajapata nafasi ya walau kuweza kulala na Kelvin. Na hapa Kelvin ni kitu ambacho anakiogopa. Watu wengi ambao wanajiuliza kwa nini anaogopa asiwezi kumpa ujauzito, ndio kitu ambacho anakiogopa, kwa sababu kama unavyojua mambo yaliyopo nyuma pazia yanafahamika zaidi. Lakini huyu ambaye ni bi mkubwa, yeye anakwenda kufuatilia, kwa sababu kumbuka alishakwisha kuwauliza maswali. Swali ambalo alimuuliza Kelvin ndilo swali hilo alienda kumuuliza yule mdada. Lakini kama uligundua pale ni kwamba Kelvin kuna kitu ambacho amekigundua kinaendelea. Alikigundua wapi? Amekigundua wakati ambapo alipokuwa akiwa amemkuta Mary ambaye ni mke wake na kumuuliza kwamba mama amekuja kufanya nini huyu bi mkubwa, na ndipo Mary akasema kwamba ni mambo tu ya kike, japo Kelvin hakutaka kujaji kwa sababu hata kama ni mambo ya kike lazima huyu ni mke wake, angeweza kumwambia, lakini ni kama amemficha hivi. Kwa hivyo hapo ni kama point fulani ameweza kuzinoti kwamba kuna kitu ambacho cha kitofauti ambacho kinazidi kuendelea. Lakini mambo mengi zaidi na ni kuhusiana na Mwamba ambapo alivyoweza kuambiwa kwamba ana ujauzito, jamaa aliweza kufikiria na kukumbuka na kugundua kwamba ni kweli ile mimba ni ya kwake, lakini hapa lazima atamwambia aweze kuitoa. Lakini sijui sasa kwa upande wa yeye atajisikiaje au atafanyeje, sijajua kwa yote na yote, lakini na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unazidi kujifunza vitu vingi na kuenjoy kabisa. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo, pia miongoni mwa vitu vya msingi kabisa kuweza kuonesha upendo wako. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Kama nilivyokujuza kwa siku ya leo, utapata nafasi pia kuweza kusikiliza maoni yako, hasa kwa upande wako ni kipi ambacho wewe unakitamani kiweze kuwa au ni vipi ambavyo viweze kuongezwa. Kama unatamani tamthilia hii iweze kuwa inarushwa kila siku, pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini na utaweza kuyasikiliza. Basi hakikisha kitu cha msingi ni kwamba unabonyeza neno subscribe. Kama unatamani tamthilia hii iweze kurushwa kila siku, basi bonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, alafu tutakutana wakati mwingine. Asante. Hii ni Bongo Movie Network, usiache kudondosha maoni yako hapo chini. Mama mkubwa ameonyesha hali nyingine ya kutopendezwa na mazungumzo yaliyoendelea, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba huenda kuna kitu anakifahamu, japo baadhi ya watu bado hawajamuelewa kutokana na kuonekana kama anasapoti pande mbili. Yote kwa yote, inabidi Mama Kelvin aweze kuondoka pale. Lakini pia Kelvin kuna kitu anakifahamu, kitu ambacho kitaweza kumsaidia juu ya haya yote. Huenda ukawa unajiuliza kwamba ni kipi hicho? Basi niukaribishe katika uchambuzi na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Kabla ya yote, katika video hii tutapata nafasi pia ya kuzungumzia baadhi ya mambo mengi kadhaa kadhaa, lakini kitu cha msingi zaidi ni kualiki na nikwambie tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kufika hapa, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitufuatilia vizuri kabisa na unapenda na unathamini mchango wa tamthilia hizi, hasa ukiwa ni miongoni mwa watu ambao unapata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda tamthilia hii na kuweza kuikubali, basi nikwambie tu kwamba fanya kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Katika hatua iliyopita tumeweza kutazama mambo mengi kweli kweli, lakini katika hatua ijayo tutakwenda kutazama mambo mengi kweli kweli. Mambo hayo yatakuwa yakiwa na malengo tofauti, hasa lengo zima ikiwa ni kuweza kutoa burudani, lakini pia kuweza kutoa mafunzo kadhaa ambayo ni lengo la kuweza kujifunza huku ukipata burudani. Kwa hivyo yote hayo hapa utapata nafasi ya kuweza kuyachambua kwamba kwa wale ambao hawajaelewa, lakini pia kwa wale ambao hawajapata funzo lolote, kwa sababu katika movie hii lazima kila kitu uweze kukichukulia katika pande nyingine. Usipokifikiria zaidi, basi unaweza kujikuta haujajua kile kilichotokea, ukajua labda ni burudani tu, labda ni manyanyaso tu, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo inabidi uweze kujifunza. Kwa mfano, kuna pointi ya kunoti pale ambapo Kelvin alionekana akimvisha pete yule ambaye ni mpenzi wake ambaye ni Melin, ambaye ni kama mke wake, japokuwa hawajawahi kulala naye. Lakini sasa ukiachana hayo ni kwamba kwa nini hataki kulala naye, nitakujuza hapa. Lakini pia ukiachana hayo pia kwa nini alipiga magoti wakati alipokuwa akimvisha pete, nitakufahamisha hapa. Kama nilivyokujuza, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini kabla sijaongea mengi zaidi, nikwambie tu kwamba unao nafasi pia kudondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitujuza kwa upande wako wewe ni kitu gani au ni vitu gani ambavyo unahisi viweze kuongezwa kwa sasa kupitia tamthilia hii. Maoni ya watu wengi sana kupitia social media mbalimbali waliweza kuzungumza kwamba inabidi Kevin Donta TV kupitia hii Donta Family basi waweze kuongeza baadhi ya matukio pia ili kuleta uzuri na watu kufuatilia matukio mengi zaidi, ili kusudi kuweza kuwa na matukio mengi zaidi katika hizi episode. Kwa upande wako ni kipi ambacho unakizungumzia kwamba je, movie hii au imejitosheleza hapa au tuongeze baadhi ya sini? Dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha tuweze kuanza moja kwa moja. Wakati hatua inatamatika, tuliweza kumuona mama mkubwa akiwa anawaza sana, akiwa anajifikiria kwamba je, hawa watu wana malengo gani? Kwa nini? Kwa sababu alisikiliza mazungumzo ya sehemu mbili na zote aliweza kuzisikiliza vizuri. Lakini pia kumbuka mpango wa mama Kelvin, yeye hataki kuondoka pale kwa sababu kama akiondoka atakuwa malengo yake hayajatimia, kwa hivyo inabidi aweze kubaki, kitu ambacho anakipambania, na ndio maana alijaribu kujibadilisha aweze kuweka ile tunaita kwamba ni sura ya unafiki au unafiki ambao aliweza kufanya ili kusudi kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha Kwamba upande ule upande wa Kelvin anakuwa hana wasiwasi naye kutokana na hisia endapo zikimgusa. Kwa hivyo mpango wake ulikuwa ni huo, ndio maana anataka aendelee kubaki kusudi aweze kukamilisha jambo lake ambalo.